Mtazamaji wa Morning Trumpet, mara baada ya kuweza kutazama taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo, kwa sasa tuende tukatazame vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika magazeti ya leo, na kisha nitarejea hapa na wageni wangu kama ambavyo nilikuwa nimekueleza hapo awali. Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika lazima wakae Simba na Yanga, Scholes amnyoshea kidole Ozil, Okwi awahofia Tambwe na Msuva, lakini Ngasa kumpa mkewe bao la Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Welbeck kuondoka Manchester United kumeniimarisha. Hilo ni gazeti Spoti Leo. Gazeti Dimba ukurasa wa mbele limeandika wamekwisha, Manji hajawahi kufungwa na Simba ligi kuu, bilionea Afrika kuidhamini Simba. Na ukurasa wa mwisho msitudanganye, Dalglish apinga Anderson kumrithi Gerrard Liverpool. Na patashika kombe la FA ni Manchester United watakapocheza na Arsenal katika uwanja wa Old Trafford leo saa 4 usiku. John Evans afungiwa mechi 6. Hayo ni magazeti ambayo yameandika habari za kimichezo. Na magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu limeandika Rais 2015 ni mwanamke. Habari picha inamuonyesha spika wa bunge Mheshimiwa Anna Makinda na Asha Rose Migiro. Mtandao waanza kuwashawishi Spika Makinda na Dr. Migiro. Mbowe atangazia kiama CCM huko Tabora. Na ukurasa wa mwisho umeandika patachimbika leo, Yanga yajivunia kikosi, Simba rekodi, Kavumbagu aibeba Azam FC. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika moto wa waka majimbo yote, wabunge wa viti maalum na upinzani waongeza joto la kuwania ubunge, wafunga barabara wakidai msaada. Ni habari pia katika ukurasa wa mbele. Wapiga kura Zanzibar kuandikishwa kwa siku 2, ziara ya Kikwete ya Mkuna Kagame. Na ukurasa wa mwisho umeandika ufundi imani kuamua mshindi leo ni kati ya Simba na Yanga. Gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele limeandika mabilioni ya Uswisi yayeyuka, umafia wa CCM yaweka mkakati kushinda kura ya maoni, unahusisha wanasiasa, asasi za kiraia na wasanii. Waziri atajwa ufisadi Ngorongoro, Simba Yanga kumaliza ubishi, waziri sita Jusa wa umana huko Marekani. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba Yanga kumaliza ubishi, Giggs akanusha ugomvi na bosi wake. Gazeti Jambo Leo ukurasa wa mbele limeandika Kikwete akutana uso kwa uso na Kagame, Ndugai wafugaji wanachinja watu mithili ya kuku huko Kiteto, lakini mabilioni ya tajirisha waganga wa kienyeji. Ni kutokana na biashara ya viungo vya albino yadaiwa kutumiwa na wanasiasa wakati wa uchaguzi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Jambo Leo umeandika Simba Yanga Sports Club ni amsha amsha. Msimbazi wabebwa na historia kwa miaka 4, wekundu waondoka kimafia Zanzibar. Na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele lenyewe limeandika sifa za ziada za Padri Feki Morogoro, amepata mafunzo seminari hadi taasisi za kipadri, alifuata taratibu zote za misa ya kanisa Katoliki, amewahi kutoa huduma nzuri bila shaka mikoani. Habari ni katika ukurasa wa pili. Kinana arejesha CCM ya Mwalimu, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Na ukurasa wa mwisho umeandika Simba Yanga hatoki mtu leo, JK asifu Azam kudhamini kikapu, klabu ligi kuu zataka Simba ipokwe point, Figo amefanya haraka FIFA, ni kauli ya Bwalya. Na gazeti hilo basi ndio linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Hilo ni gazeti Nipashe likisema waathirika wafunga barabara, wadai misaada iliyotolewa kufungiwa, FFU watimua kwa mabomu. Leo ni siku ya wanawake duniani, ni habari pia katika gazeti hili. Nyalandu afanya kufuru, akutana na viongozi wa dini kwenye hifadhi ya Tarangire Arusha, wamtaja kwa sifa zinazolenga kumpigia debe la kuchaguliwa. Nauli za daladala, mabasi ya mikoani kushuka, Zanzibar yahimiza maendeleo ya wanawake. Na ukurasa wa mwisho umeandika Yanga yaipania Simba kisaikolojia na Rooney atamani ubingwa wa FA. Mtazamaji wa Morning Trumpet, hayo ndio magazeti yetu kwa asubuhi ya leo, na tumepitia vichwa vyote vya habari. Ukitaka kupata habari zaidi ni vyema ukapata nakala ya gazeti lako. Kwa